Siku ya leo nataka nizungumze juu ya jamii ya Mungu. Jamii ya Mungu. Tunazo jamii zetu, tumetoka kwenye koo mbalimbali na tunatoka kwenye jamii mbalimbali katika maisha yetu ya mwilini. Lakini ipo jamii ambayo ni jamii ya kiroho ambayo ndio nataka nizungumze siku hii ya leo. Kwa masomo yangu yaliyopita, hata kupitia YouTube, kwa wale ambao wanatutazama kwenye mitandao ya YouTube, niliwahi kuzungumza habari juu ya mtu wa pili, kwamba mwanadamu aliumbwa kutoka kwenye udongo, lakini kuna mtu mwingine ambaye ni mtu wa pili aliyetoka mbinguni akaingizwa ndani ya huyo mwanadamu. Na huyu mtu aliyetoka mbinguni ni sehemu ya Mungu mwenyewe. Huyu ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninapozungumza jamii ya mbinguni au jamii ya watu waliookoka au jamii ya Wakristo, nina maana jamii ambayo ni uhusiano kati ya yule mtu wa pili na mtu mwingine ambaye ni mtu wa pili. Amina. Yaani sisi tunaishi katika mwili, ni kweli. Katika mwili tunafanana na watu wengine wote wote, lakini pia kuna kundi ambalo ni kundi la mtu wa pili ambaye ni mtu anayetoka mbinguni, kama vile tulisoma kwenye kitabu cha Mwanzo na Wakorinto wa kwanza 15:47 tuliona habari za mtu wa pili. Sasa nataka nizungumze juu ya jamii ya Mungu, jamii ya Mungu au jamii ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mambo matano ambayo nitayazungumzia mchana wa leo, mambo matano ambayo yanadhihirisha au yanaonyesha kwamba jamii ya Mungu inaishi na ipo katika dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana zipo jamii nyingi ambazo umeshawahi kukutana nazo, au inawezekana una tafsiri mbalimbali juu ya jamii ya Mungu, lakini nataka nikupe sifa tano au mambo matano ambayo hayo ukiyaona katikati yako na mtu mwingine ujue huyo ni mwanafamilia. Haleluya. Na haya matano yasipoonekana, hata kama mnakaa pamoja, hata kama mnaingia kwenye lango moja, hata kama mnakaa kwenye jengo moja, huyo mtu sio mwenzako. Amina. Amina. Kinachofanya wewe umuite mtu huyu ni ndugu, sio kwa sababu mnakutanika pamoja, sio kwa sababu mnatembea pamoja, maana katika dunia tulimo hata wapagani tunatembea pamoja, tunashirikiana na wao katika mambo kadha wa kadha, lakini kuna sifa ambazo ni maalum kwa ajili ya wale watu ambao ndio wanaoitwa jamii ya kimbingu, jamii ya Mungu, watu wa ufalme wa Mungu. Hao wana sifa tano ambazo katika hizo hauwezi kuzipata kwa mtu mwingine yoyote tofauti na yule ambaye ni jamii ya kimbingu. Kwa maana hiyo nasema kuwa jamii moja ya kimbingu haina maana kwamba ni kuingia kwenye dhehebu moja, haina maana ni kuingia kwenye dini moja. Inawezekana mkawa kwenye dini moja, lakini nyinyi ni wa jamii tofauti tunapozungumzia katika habari za rohoni. Maana wapo wanaoingia ndani ya dini lakini bado hawajafanyika wanafamilia, hawajafanyika wana ukoo wa mbinguni. Na tunaposema juu ya jamii ya Mungu, maana yake tunazungumza zaidi ya mipaka ya dini na madhehebu ambao ni mpango wa mwanadamu. Niliwahi kuzungumza kwenye klipu zilizopita kwamba kanisa sio dini, na kanisa ni tofauti sana na dini, na kanisa liko zaidi ya dini. Kanisa ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Sasa hiyo ndio nayozungumzia kwa taswira nyingine ambayo nasema jamii ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Nataka tusome kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 14 na mstari wa 27. 2 mstari wa 14 hadi mstari wa 27. Lakini kwa wale ambao mnaandika, mwandike kwamba jamii ya Mungu ina sifa ya kuungana katika upendo na kupokea maisha mapya. Kwa hiyo ina sifa ya kuungana katika upendo, yani kinachowaunganisha ni upendo.
Hawana sababu nyingine ya kuungana. Kinachowaunganisha ni upendo. Upendo upi? Upendo wa kumpenda Mungu. Katika kule kumpenda Mungu unajikuta mimi nampenda Mungu na wewe unampenda Mungu, kwa hiyo tumependa kitu kimoja, na kwa kuwa tunapenda kitu kimoja, sasa tunajikuta tumeunganikana, tumefanana, tumekuwa jamii moja. Sisi tunaunganishwa na upendo, upendo wa kumpenda Kristo, upendo kwa sababu ya ile kazi ambayo Kristo aliifanya msalabani. Hicho ndicho kinachotufanya tunakuwa watu wa moja. Kwa hiyo ukipata mtu kwamba anasema mimi ni mshirika mwenzako, mimi ni muumini mwenzako, lakini upendo wa Kristo haumo ndani yake, maana yake huyo sio jamii ya mbinguni. Jamii ya mbinguni inaunganishwa na upendo. Lakini pia sio upendo tu. Upendo huu ni kupitia pia kazi ya Roho Mtakatifu. Wote wanapenda kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukipata watu wamekaa pamoja, wanasema tunapendana, tumeungana kwa sababu wote tunampenda Yesu, lakini wote hawasadiki wala hawazikubali kazi za Roho Mtakatifu, basi huyo sio mwenzako. Haleluya. Haleluya. Maana jamii ya Mungu inaamini katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Matendo, hebu tusome 2:14. Nitasoma mpaka 27. Inasema hivi: lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa na kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho wa yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu ya ishara na ishara katika nchi, damu na moto na mvuke na moshi, mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ataokolewa, weka hapo kidole. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnajua. 23. Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. 24 mwisho. Ambaye Mungu alimfufua akaufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao, maana Daudi ataja habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo mengi ambayo nimeyasoma, lakini nataka nikuonyeshe mambo machache kwamba katika jamii ya kimungu wote lazima wanaunganikana katika upendo wa kufa na kufufuliwa kwa Kristo. Mtu yoyote anayeamini kufa na kufufuliwa kwa Kristo, Biblia inasema yeyote atakayeamini katika hayo ataokolewa. Kwa hiyo ina maana mtu yoyote anayeamini kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuliwa, haijalishi yupo kwenye dini gani, haijalishi yupo kwenye dhehebu gani, haijalishi anasali wapi, yoyote anayeamini huyo ameokolewa.
Huyo ameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zipo dini zingine ambazo hazitaki useme nimeokoka, lakini Biblia imesema yeyote anayeamini hiyo, kila atakaye mkiri Bwana Yesu ataokolewa. Ndivyo Biblia inamesema. Kwa hiyo kila anayemkiri Yesu na kumwamini Yesu ameshaokoka. Maana ukiokolewa maana yake nimeokolewa, maana yake nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila anayekiri hilo maana yake yuko sehemu ya jamii ya mbinguni. Lakini sio hilo tu, lakini pia anayeamini kazi na ishara. Ndiyo maana kwenye mstari wa 22, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu Mnazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na maajabu na ishara. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ni wa jamii ya mbinguni, Yesu alikuwa ndio mwanzilishi wa jamii ya mbinguni duniani. Yeye alidhihirishwa mbele za wanadamu kwa ishara, maajabu na miujiza. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye anaweza kutembea katika ishara na maajabu na miujiza, huyu ni jamii ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Huyu ni jamii ya mbinguni. Huyu ni mpendwa. Huyo ni ndugu yako. Usikae kubagua watu katika madini na dhehebu na mitazamo ya zilizowekwa na mapokeo ya watu. Lakini unaweza kuwatambua watu kama ni wenzako katika mambo haya ninayokuambia leo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuwa Mpentekoste sio hoja. Kuwa Mbetheli sio hoja. Kuwa Mroma sio hoja. Kuwa Mwanglikana sio hoja. Kuwa Muislamu sio hoja. Hoja ni kwamba katika haya unayaamini. Maana wapo ambao ni Wabetheli lakini hawayaamini haya, wanapingana nayo. Hata kama mnakaa nao pamoja, maana yake ni kwamba hao sio jamii ya mbinguni. Lakini nataka nikwambie, wapo katika Waislamu ambao wanamsubiri Yesu aje awakomboe katika kiyama. Hao nao ni jamii ya mbinguni. Kwa hiyo jamii ya Mungu lazima ikubaliane katika upendo wa Kristo na katika pia kazi za Roho Mtakatifu. Namba 2,